Unachua wewe mwanamke unataka kunisoea vibaya wewe. Unachua unataka kunisoea vibaya eh. Wewe. Yaani nitakuja kukutandika karibu hii. Karibu hii moja mpaka ukasimulia huko kwenu. Kwa sababu hapa chana sijakugusa chochote, naona sasa unataka kuanza kunipanda kichwani. Eh? Vikofi vya hapa na pale ninavyokupa, unaona kama vinakuwa vinakuwasha kidogo. Eh? Sasa kinachovata hapa ni banga. Nitakugusa na banga ili uniheshimu vizuri.
Kwa kweli mimi mateso yako nimeshachoka.
Aka. Wei. Unatoa wapi cheuri ya mwanaume naongea na we mwanamke unakusa mdomo, unasogeza mbele, unanifumulia mdomo na kuuliza unatoa wapi hiyo cheuri?
Wewe unatukinga, unatukinga ndugu yangu.
Umekuwa na kuuliza unatoa wapi hiyo cheuri? Unatoa wapi hiyo cheuri? Unatoa wapi? Kenge, unatoa wapi hiyo cheuri? Yaani nitaku wei. Yaani wewe nitakuja kukutoa hicho kichwa. Ai wei. Yaani unajua kumbe mwanamke ukimlea anakuchukulia kawaida. Mwanamke wewe tena usiruti. Usiruti no ai wei. Akiruti atanichua mimi ni nani? Kenge kabisa, kenge. Na nitakucha mpaka huko uliko kwenda niche nikuonyeshe shughuli.
Huyu jamaa anapiga mwanamke kama ngoma.
Hana hata huruma. Ha.
Sasa wewe, huyu ameoa.
Sijakatusikia.
Sikaolewa huyo. Acha pondwe pondwe.
Ha.
Kaka, ukiwa ndo mpige mwanamke kama nini?
Ukiolewa unafikiri kuna nini?
Ha, wote sawa.
Hawa wamezoea kuishi na mifugo hao.
Ukiolewa wewe fanya kazi.
Unampiga
Acheni umbea tu hapo.
Mbona uko unasikiliza kama na wewe sio mbea nini?
unataka kumpiga mwanamke kama mfugo.
Uko sawa kweli wewe?
Mama, mimi ndoa imenishinda.
Ndoa imekushinda
Yaani mama, mwanaume kila siku ananipiga, yaani kitu kidogo tu ananipiga. Sasa ndo nini mamangu?
mwanangu. Ndoa inahitaji uvumilivu, na mimi sina mamlaka yoyote ya kukupokea hapa nyumbani ama kutokukupokea. Mwenye mamlaka hayo ni baba yako. Ukae ama usikae hapa, wala sio mimi. Sawa mwanangu, ingia ndani umsubirie. Jamani, tukitaka kuolewa bora tuulize, na makabila ya kutaka kuolewa nayo. Lakini yote tamaa ya kutafuta pesa. Mimi nashukuru kwa kuniitikia wito wangu.
Ndio.
Nataka nikutume.
Sawa kabisa.
Uende kwa yule mkwe wangu yule Mkurya yule. Mwambie anaitwa na mzee wa hovyo aje hapa nyumbani.
Yule mkweo ambao anampiga mke wake kama ngoma.
Haya kuhusu wala sio hayo. We nenda mwambie anaitwa na baba mkwe wake. Hayo mengine wewe yaache.
Maana yule na yeye ni gaidi wa mchongo. Haya sawa. Twende mfano.
Kila kitu ujue.
Habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Kwema.
Kwema.
Sasa mimi na maagizo kutoka ukweni kwako.
Acha kuzunguka wewe, nenda kwenye point. Unasemaje?
Unahitajika ukweni kwako, baba mkwe wako anakuhitaji.
Sawa, takuja. Umurisia wa bagaya. Kwanza mkwilima wangu pamoja na mwanangu Mwilepo. Baada ya kuona wanangu ndoa yenu inaingia mvavanyo, yaani inavavanyika, nikasema toba toba, acha niwaite nije nisikie shida ni nini. Kwa sababu nimekuwa hapa katikati nasikia bwaswani utawavuta moma bugalibutilia manji nyingi, na nashindwa kuelewa shida ni nini. Mimi kama mzazi mwenye akili timamu, nikasema siwezi kusikiliza maneno ya upande mmoja, lazima nijidhihirishe kutoka pande zote mbili. Ndio maana nikakuita wewe mkulima wangu Chacha Mwita Malanya pamoja na mwanangu Mwilepo. Mwilepo kaja hapa analia, utafikiri kuna msiba. Anasema umemgeuza chombo cha kipigo, punching bag. Kila muda unampula, kila muda unampula. Sasa nikasema siwezi kusikiliza maneno ya upande mmoja, nikaacha kusikiliza na upande mwingine. Sasa nataka nijue shida ni nini. Naanza na we Mwilepo, shida ni nini?
Mimi baba sina cha kuongea. Labda yeye ndo aseme sababu ambayo inamfanya ananipiga kila siku.
Ala, basi sawa. Sasa nataka nijue eti shida ni nini mkulima wangu, unaionaje hiyo? Kwanza niseme tu nashukuru kwa kunipa hii fursa, fursa adimu sana hii. Kwa kuwa umeniruhusu mwenyewe nisungumze, acha nivunguke. Mara kadhaa nimekuwa nikimtazama mke wangu Mama Ghati kabadilika, kabadilika kabisa, kwa sababu chusi kwa mkia chana tu tunafanya tendo, yeye anaanza kukuepesha, anakuepesha nini? Niache niongee, si nimepewa fursa ya kuongea, niache niongee. Kenge kenge wewe tena, usiniguse tena. Naona tu hapa naongea na nibonyeza, naongea na nibonyeza, sio kasania mimi ni tigiti lililoiva, unanibonyeza uniangalie kama nimenoga, nitakukata makofi hapa hapa. Kenge. Baada ya hapo nikamuuliza, mbona unakuwa unachengesa chengesa? Eti akaniambia ni ubundi. Nikamwambia ubundi gani huu? Ubundi unachengesha tendo. Nikamwambia sitaki ubundi wa aina hiyo. Akaniambia nakata kiuno, nikamwambia sitaki, tulia. Kaa stable. Akakaa stable huku akilalamika. Wiki iliyoisha ikichuzi, tuko kwenye tendo, ananilazimisha nile chakula cha watoto. Nikamwambia Mama Ghati, mtoto akiamka ale nini? Nikamwambia siwezi kuendelea na hilo swala. Lakini sasa hii naona imekuwa mfululizo wa machambo na matukio. Amekuwa sasa tukifanya naye tendo, baba mkwe analia. Namuuliza unalilia nini? Unaumia? Anasema hapana. Unalilia nini sasa? Analia mpaka kuna wakati majirani nikiamka wananiambia hongera, hongera, hongera mke wangu kulia usiku. Yaani ni vitu ambavyo simuelewi kabisa. Ananichanganya. Unajua ananivuruga. Mimi nikaona acha nimguseguse kidogo ili nimrudishe kwenye mstari. Sasa nimemgusa hata sijamng'oa chino lolote. Nashangaa amekimbia, amegucha huku kucha kuripoti eti na munyanyasa. Nashangaa na munyanyasa wapi? Na baada ya kusema hayo, niseme tu nashukuru mmetuita, mmetusuluhisha na yameisha. Na sisi tutaenda kuishi kwa amani. Popote atakapokosea nitajaribu kumgusagusa ili akae kwenye mstari, kwa sababu ng'ombe yoyote anayelima na akatoka kwenye mstari ni lazima umtandike mcheredi ili arudi. Kwa hiyo huyu ng'ombe nitakuwa namrudisha kwenye mstari kwa kumtandika mcheredi. Umenielewa? Sasa unalilia nini kenge? Unalia kwenu hapo one na kutesa. Kenge, shikaze. Naomba tuwaache twende mke wangu.
Mzee wa ovyo, Umeruhusu mwanangu kuondoka. Yule kaondoka yule. Sasa basi, akitolewa macho, akitolewa pua, hey, mtamleta mwanangu hapa akiwa salama. Mtamtaka mwanangu akiwa salama. Alafu sasa akija kufa, mtamnywa supu wenyewe. Mimi hapa nitamtaka akiwa hai mwanangu.
Karibu waidi fuko la nyanya wewe. Umelagwa. Umelagwa. Kwani unadhani maumivu na uchungu unausikia mwenyewe? Mimi mwenyewe nimemlea yule, nimemsomesha. Usije ukajiona kwa kuwa ulienda leba ukaishi mimi mwenyewe sisikii uchungu. Akipigwa kofi yule nasikia mgongo unauma. Si alitoka kwenye mgongo wangu? Sasa nisikilize vizuri. Kiukweli mimi mwenyewe najisikia vibaya. Naumia kweli. Kuangalia mwanangu anateseka. Na najuta kwa nini nilipokea mahali kwa tamaa karibu waidi fuko la nyanya mie. Akaolewa na yule chacha mwita malanya yule. Yule apiga anaponda, anapula. Kuna siku tu nimekuta anapiga mti hivi nikasema toba. Nikauliza majirani wakasema hiyo ni kidogo. Akiwa anampiga binti yako. Nikasema masikini ndio maana akanenepi kama lepo kangu. Baada ya kusema hayo, waifu nyonga mkaliaini mabuba. Naomba twende ndani nikapunguze hasira. Sasa twende.
Shoga yangu, kwa nataka nikwambie, sasa hivi kuna kikoba. Kila wiki majina matano 10,000, majina mawili 4,000, jina moja 2,000. Maana ninavyomjua mume wako jina moja tu ndo ataliweza. Kwa kama inawezekano tuongee hapa, nikaongee na yule mwenyekiti uingie.
Shogangu sio kwa mwanaume yule. Yaani anakijua kila kitu cha ndani mwake. Sembuse hiyo sufuria nitakayonunua nitaipikia jiko lipi?
Kwa lazima ununue sufuria? Nyumbani kuna matatizo, yani kikoba kinasaidia wanawake. Kama nyumbani unaweza kupata tatizo, mama akiumwa unachukua ile hela unaenda kumtibia.
Ah, hapana, sio kwa mwanaume yule. Mimi namfahamu vizuri.
Kwa hiyo unacheza ucheze. Za saizi.
Salama, unaendeleaje? Mulisia wabagaya aratara na mokane. Wei wei wei. Mulisia wabagaya aratara na mokane. Mulisia wabagaya aratara na mokane. Wei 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 wei.
Wewe shoga yangu, jambazi yako ishaondoka, njoo. Mbona kazi? Yaani kama ndoa. Ah, wewe una ndoa shoga yangu. Ha!
Shogangu mimi ngoja niende. Maana akiwa yule nyumbani itakuwa kesi nyingine.
Kuhusu vikoba?
Tutaongea.
Ha! Kijana umegaidi.
Umulisia wabagaya aratara na mokane. Umulisia wabagaya aratara na mokane. Wei wei.
Mume wangu Baba Gati, karibu maji bafuni nimekuandalia.
Umeongea vizuri sana mama Gati. Nimependa. Unajua we ni pisi ya kwenda. Najivunia kuwa na wewe. Kwanza unanisamu. Kuna wengine wakikukaribisha jambo, wanakukaribisha utafikiri nguzo ya TANESCO. Wamesimama hivi tu. Lakini wewe mtoto wa watu umelelewa vizuri, umepiga magoti, nimependa. Haya, wacha nikaoge. Niandalie na chai nikimaliza nakuja kunywa.
Haya.
Wei. Hii si chai. Aka. Niongee nionekane mkorofi. We mama Gati. We mama Gati.
Abe.
Kenge. Kuja hapa. Sasa mama Gati, si nikunitafuta maneno huko. Eh? Nimekwambia niwekee maji ya kuoga, unaniwekea chai. Kwa hiyo nioge chai niwe mtamu eh?
Hapana mume wangu, yaani huo ni mdalasini na iliki. Yaani hayo ndo mahaba yenyewe haya.
Mtarasini na iliki. Mambo gani haya?
Mambo ya Tanga.
Mimi nimekwambia niwekee maji ya kuoga, unakuja kuniwekea chai. Kweli? Mimi naoga chai ili nipite barabarani niweze kunukia kile vitafuno eh. Fanya kitu kimoja. Chukua hii chai weka kwenye chupa tutakunywa. Na chuo chai weka sukari humu. Weka kwenye chupa tutakunywa. Alafu niwekee maji ya kuoga humu. Ukimaliza utaniambia niko hapo, sawa? Fanya hivyo. Kenge. Usinitoe kwenye mood.
Shoga yangu nawe na hizi nywele uzioshe maana chafu balaa.
Ah, ndugu yangu hali ngumu.
Hiyo ni mke mtu anayo. Jitahidi tu uzioshe, chukua maji ndani, shampoo yako uzioshe nyumbani.
Mama Gati. Njoo kidogo.
Nakuja. Nakuja.
Yeah.
Mama Gati. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nina hamu, nataka tendo. Nipe.
He? Hivi huoni kama kuna watu hapo nje na nilikuwa nasukwa? Na joto hili, unionee hata huruma.
Hivi umerogwa? Mimi nina hamu na niambia habari za watu. Watu na hamu yangu finaingilia nache. Eh? Nakuuliza watu na hamu yangu finaingilia nache. Kwa hiyo mimi niwe na hamu niogope watu. Watu wana watu wao, wewe ni mtu wangu. Nina hamu nipe. Kitendo cha kuniambia hao watu wananihusu nini? Umelogwa? Haya, panda hapo. Panda unipe tendo, cheki kenge hii. Taka tendo na niambia habari gani? Naletea habari nyeusi, umelogwa? Cheki kenge. Mtu nina hamu unakuja kuniambia habari za jirani, si jirani. Si aende kwake na yeye akapeane tendo. Haya, chibunike shuka wasisikie mlio.
Jamani. Mpaka nishachoka.
Haya.
Wewe. Sina kusuka nywele tatu hapa vipi tena?
Kuna wengine wanafanya mapenzi na kuna wengine ni vita. Kwangu mimi ni vita.
Pole. Huu mwaka. Mwaka wako. Kwa hiyo niongezea hela.
Ah, mimi sina hela ya kuongezea, na hela hiyo hiyo.
Safari ijayo shoga yangu njoo usuke nyumbani. Haya mambo kusema unanyanyuka unaenda huko ndani unafumuliwa nywele, sio kweli. Ha?
Mzee shikamoo. Mama shikamoo.
Marahaba,
Marahaba.
Kwema? Huu mguu nimetoka hivi, huu mguu ni wa kwenu. Kama mnavyojua mjumbe hauawi. Sawa? Mzee, yule mwanao ulikomuozesha pale hujamuozesha kwa mwanaume. Umemuozesha kwa gaidi. Mtoto ni anapigwa, yani mtoto ni anapigwa. Yaani umempeleka mtoto kwa wafugaji wanapiga kama wanapiga wanaswaga ng'ombe. Ingekuwa ni ngoma ishapasuka. Mtoto atakufa kule mzee.
Ala, umemaliza? Nakuuliza tena, umemaliza?
Mimi yangu ni hayo tu mzee.
Sasa nisikilize vizuri. Mtoto wa kiume ni lazima uwe na haka. Alafu mtoto wa kiume lazima ujifunze kufunga hu. Kitendo cha kuwa unaleta bwaswandu butaga mama walivutilia maji kwenye ndoa za watu, karibu waidu fuko la nyanya wewe. Kenge. Umelagwa. Mtoto wa kiume unashinda kutulia kwako, unaanza kufuatilia mambo ya wenzako. Umelagwa. Cheki ana midevu, midevu inamsaidia nini? Yaani midevu kama asili waya juu, muhimu wa midevu. Maana ya ndevu kuotembea kwenye kolomeo, maana yake inasaidia kolomeo ile linashikiliwa, linakaa na shili. Sasa wewe ndevu zimebaki kama manyoya, kenge kenge kabisa, kenge. Sitaki tena siku nyingine nikuone. Kama unaona mwanangu anafaidi, kaolewe wewe, vunja ndoa ya mwanangu uolewe wewe. Alafu nitakuja kukua karibu aidu kenge. Subiri nitafute jiwe niue mtu. Wewe karibu aidu fuko la nyanya wewe, nitakuja kukunywa sumu siku moja wewe na umbea wako huo. Kenge kenge wewe. Malagwa.
Hivi mme wangu, wewe uko sawa kweli wewe? Eh? Kama yule kijana kaja kukuambia swala la maana, wewe unambishia. Uko sawa wewe?
Ngoja nikwambie waifu maabuba nyonga mkaliaini. Mi mwenyewe inaniuma. Lakini sasa siwezi nikajaribu kumsapoti huyu, maneno yatazaga mtaani. Ni lazima nijionyeshe mimi mwanaume rijali. Ila kiufupi leo inaniuma. Unaionaje hiyo? Binti yangu anachokipitia la inaniuma. La inaniuma. Oh.
Sasa nisikilize. Mimi ninachotaka, namtaka mwanangu arudi nyumbani. Kama kweli nimembeba miezi 9 tumboni mwangu, namtaka mwanangu. Yaani tumbo la changu hapa nilipo kwanza linaniuma. Namtaka mwanangu arudi. Baba, namtaka mwanangu.
Toba. Basi ngoja nipambane wife. Unajua una hasira, tumbo la uzazi linakucheza. Mimi mwenyewe tumbo la uzazi linanicheza. Kama juzi nimepata taarifa alipigwa, kipindi napewa taarifa nikajisikia kabisa yale mapigo ya kwenda leba nikawa nayasikia. Kweli kabisa, ila sema sio mbaya. Mimi nitapambana hapa katikati. Nikipata hela niwarudishie mahali tumchukue mwanetu. Unaionaje hiyo?
Ndio mimi namtaka mwanangu arudi. Mfuate mwanangu arudi nyumbani.
Nimekwambia subiri nitafute maokoto niwarudishie mahali yao. Au kama unaweza, basi nenda wewe umone yule jamaa, atakung'oa pua hiyo. Hana masiala yule. Mtu anaongea maneno mawili ngumi tano. Wewe kuweza. Wewe kuweza. Basi sikia wife, usijali. Mimi nitalipambania hilo. Twende nyumbani ukanipe burudani upunguze hasira.
Yaani rafiki yangu hapa nimetoka kwa mzee wa ovyo. Hivi unajua kuchambwa? Nimechambwa.
Umechambwa?
Sio tu kuchambwa, nimepigwa mateke mimi.
Wewe ndio kupigwa na kale kazee?
Mimi nakwambiaje yule mzee, yule mtoto wake kamtoa msukule. Anataka kumtoa kafara ila hataki kumuua yeye. Anapelekea watu wamuue asipate kesi.
Alafu kweli hivi kwa mzee kama yule jamani, kwa akili zake timamu, mwanao unapewa taarifa kabisa anapigwa nusu kufa, unashinda kwenda kumchukua. Alafu na ukiangalia kale kajamii kake sikapendi. Yaani yule mwanaume ndio angekuwa mume wangu mimi. Hey, kingenuka. Sufuria iko, vikombe sijui visahani vinini, ningekuwa namrushia usoni. Hey, hey, angekumbuka hadi kwao. Hapana.
Yaani unasema wewe, yaani yule angekuwa amemuoa dada yangu ndio mngenijua huu mtaani mimi. Wewe angekuwa amemuoa dada yangu yule. Hey, huu mtaa mngenijua. Mimi mkatili. Mimi sio yaani mchana kweupe.
Onge
Yaani Angekuwa mmoja dada yangu mimi ndo mngelijua huu mtaa. Yaani
Kwamba ningekuwa nimemuoa dada yako ungefanyaje mna? Eh? Naona unaleta taarabu kichiweni eh. Wanaume msimo unaleta taarabu. Haya, amua sasa nikuone wewe ni nani. Unajua Mrisia wewe unataka kunisoea vibaya Mrisia. Unajua unataka kunisoea vibaya Mrisia. Unanitafuta. Unataka unaweza kuniona mimi mkorofi eh? Unajua nimekaa kimya unataka kuniona mimi kama wa kawaida sana. Unaweza ukanimudu. Yaani nitakuja kukupiga keru hii. Keru moja. Keru moja. Ili wote mtaani hapa wachivunze kutokea kwako. Piga keru ya hapa. Meno yote ya ugwe yanatoka. Ili uchuni chue vizuri mimi ni nani. Unaona unamurisia tu Chacha Mwita Maranya, unamuona tu akipita akirudi, akipita akirudi. Bado huchamjua vizuri. Ndio maana unaleta taarabu. Sasa masuala ya familia yangu nikicha kukusikia tena unayaongelea. Wewe wewe wewe. Yaani nikikusikia tena unayaongelea. Utakuja kunichua mimi ni nani? Na wewe umeshindwa kutulia kwako mwanamke, unakuja kufuatilia maisha yangu. Unafuatilia maisha yangu na familia yangu. Yaani nitakuja kukuchezea na wewe kerubu moja. Kerubu. Uchuchivunze kutoka kwa wengine kwamba tunaweza kung'oa meno. Na naona mnataka kunisoea vibaya. Sasa kinachopata, muramahe. Nawaambia ukweli kinachopata. Nitakucha na sime nitang'oa vichwa. Naona kama tunataniana sana. Nikiwachekea chekea nikiwa na wagusa gusa na makofi naona kama hayawatoshi. Kinachopata ni sime. Toka na kichwa cha mtu ili iwe bunso. Kange.
Babu, mbona kimekushuka hivyo? Mbwembwe zote za oh, nitampiga, nitamuua. Mbona hujamuua?
Wewe mbona hujamchamba hapa?
Ah, mimi nitolea mfano ni angekuwa mme wangu. Ningepigana naye wewe.
Hivi unajua Wakurya wewe? Wale kukata kichwa mchana kweupe na kukata kichwa. Alafu na usongee kwa sauti, sija kawaja fika mbali.
Mvua hiyo inanyesha. Mbwembwe nyingi. Pole, mbwembwe nyingi.
Ndio maana uolewi, unakaa tu mtaani.
Wewe umeoa? Umeoa hilo? Utachinjwa. Hilo.
Mkuria bahati yake. Nilikuwa na mwanamke tu hapa, ningekuwa mwenyewe.
Umulisia wabagaya atara na mokane. Umulisia wabagaya atara na mokane. Umulisia. Ah, muratochu.
Ndugu yangu.
Iko ugenderea unaendelea acha.
Kwema, namshukuru Mungu siwe. Familia.
Ah, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Basi poa.
Wewe sikiliza kidogo. Nipe hela yangu. Nipe chero langu.
Ndio nimetoka ndani naenda kazini hivi nakupatia pesa yako.
Sijui unaelewa Kiswahili vizuri. Nipe pesa yangu.
Nimekuelewa. Chacha.
Muratochu. Muratochu.
Ndio Chacha.
Unajua mwanzoni wana kuchukulia kama mumura, lakini sasa hivi unakokwenda sasa kumuona kama mulisi.
Sawa. Mimi natoka ndani naenda kazini hivi nikirudi nakupa pesa yako.
Pesa yangu unanipa sasa hivi au nichue cha kufanya?
Sasa hivi hapa sina. Sasa hivi hapa sina.
Hauna Basi subiri kidogo hapo. Wewe ndo utachagua.
Tusifikie huko ndugu.
Unanipa hela yangu sasa hivi tuichane, huna hela nikutoe vidonda ili uone iko raha. Kama mura usinitafute. Usinitafute na kuambia mura. Usitake kuona usiniche nionekane hapa mtaani mimi mkorofi. Sio unanielewa? Unatochu.
Chacha, bora kuelewa ndugu yangu. Nimekwambia naenda kazini kirudi nakupatia pesa yako. Si 500 tu ndugu yangu.
Wewe ndo utachagua mura, unipe hela, huna hela nikupe vidonda, hutaki vidonda vua shati, unipe niondoke.
Sasa kwa 500 yako mimi navuaje nguo zangu nikupe mimi?
Usiongee mbele ya mwanaume. Rudia tena, usiongee mbele ya mwanaume. Itaukuta chambo, usiongee mbele ya mwanaume. Kenge, fanya hivyo. Mulisia wa bagaya aratara na mokane. Mulisia wa bagaya aratara na mokane. Mulisia wa bagaya aratara na mokane. Hano ndange umukungu magena ndare. Lipe na hiyo saa mura. Mura. Usichitoe akili mura. Nikichitoa hapa akili wanahusika.
Anonda wange omukungu mageno ndare. Hapo hapo muratochi unanigusa? Ak ak ak. Wei. Eno kuniepushe nitakuja kutabuna mtu. Anonda ange omukungu mageno ndare.
Sasa waifu nyonga mkaliaini, bila wewe mi sili, hata nikila sinywi na nikinywa inakuwa kama kinanikwama kooni. Unaionaje hiyo?
Iko poa mume wangu.
Iko poa
Kwa.
kwa. Sasa nisikilize vizuri waifu, eh? Swala la mwanetu kugeuzwa punching bag kikweli bado linanivavanya, eh? Na limenitia mvavanyiko mkubwa sana moyoni, sana sana. Kuna wakati usiku nikilala, wewe unasikia na koloma, kumbe sikolomi, na kolomea usingizini, nakuwa nawaza kuhusu mwanetu, eh? Lakini nimekaa nikadiskasi, nikafikiria, nikasema nikisema nivunje ndoa nakuwa nimetenda dhambi.
Kweli mume wangu ni dhambi kubwa sana kuvunja ndoa.
Lazima niangalie njia mbadala ya kumsaidia binti yetu. Unaionaje hiyo?
Kweli.
Sasa nisikilize vizuri. Nimekuja na njia mbadala, njia ya kibiolojia, kifizikia, kikemisi, kihistoria na kijiografia.
Mume wangu, nini hiyo unanipa?
Shika kwanza. Hii ndio njia ya kibiolojia, kihistoria, kijiografia. Hiyo inaitwa limbwata. Sema limbwata. Sema limbwata.
Limbwata.
Ehe. Hii inamfanya mkule aonekane Msukuma. Tena namala. Anatuliza wenge kabisa. Hii umwambie binti yako aiweke kwenye chakula cha mume wake. Unaionaje hiyo?
Lakini mume wangu, siku hizi waganga matapeli. Hivi inatibu kweli?
Karibu waidu fuko la nyanya mke wangu umelagwa. Nisikilize mimi vizuri, mimi siongelei waganga wenu. Huo mganga mtapeli unamjua wewe. Nisikilize mimi, mwambie binti yako aiweke. Baada ya siku moja atanipa majibu. Nakwambia yule mkuli atakuwa anamfinya hivi, mkuli anacheka. Baadaye ngoja niwahi kazini.
Haya mume wangu. Mungu wangu. Ameyakanyaga mwenyewe baada ya kumpa mwanae. Nataka nimtilie kwanza yeye mwenyewe. Yaani kayakanyaga. Yaani kayakanyaga.
Tengeneza huzuni. Yaani pale mwambie bado milioni 2 twende India.
Naomba vitumbua vitatu.
We tengeneza huzuni, uwa sura, uwa sura.
Sura yangu yenyewe inachieleza kwamba na matatizo usijali.
Tena uzuri umeona ule mama wale wanatoaga hela wana huruma wale. Yule pale yule. We vipi we?
Mwaya Mungu kakuona. Haya, kesho tena mwaya. Haya.
Sasa vipi?
Subiri kwanza mwana.
Utakufa wewe, unakimbia kimbia. Mimi nakwambia pale ndo kwenye mchongo ule mama ana mawe, mtu alikuwa ananunua vitumbua pale, unakimbia. Wewe nshia tutapata hela hii. Jana umenishindisha, umenipa buku sababu ya kukataa watu.
Wewe kitu ambacho kichui mura unamwona yule mama pale? Yule ni mama mkwe wangu. Mtoto wake ndo nimeoa.
Ah, kweli pale tungejamba.
Sio tuko chama, yani tungechinyea kabisa.
Sasa ndugu yangu, tubadilishe njia.
Tuangalie vomla, unachua hivyo mla ulionipa hii ya kuomba omba, naiona kama ni ngumu.
Sasa sikia, kwa nini tusibadilishe ugonjwa? Sababu kuona kama saa nyingine kweli unanitesa, kuambia watu hauoni.
Tubadilishe ugonjwa.
Ukiona vitu vinanukia unatoa macho. Wewe unanitiaga maji.
Kwa hiyo
Juzi unakumbuka tumeenda kuomba kwa mwanajeshi pale. Ukasikia chapati ukaangalia kabisa wewe utakuja kunipiga. Twende huko. Badilishe njia.
mura bore bore mura. Mono kwinu muya.
Mama karibu.
Asante, za hapa.
Ah, nzuri, sijui baba jambo.
Hajambo, sijui nyie.
Sisi tupo.
Hivi mwanangu, unajua kazi anayofanya mmeo kweli?
Mama. Hapana, sijui.
Hapana. Kwa nini usijue kazi anayofanya mume wako? Je, akiwa mwizi, siku uletewe msiba humo ndani eh? Uletewe mwili kabisa, huo mwili wa mmeo. Kwa nini usijue mmeo kama anafanya kazi gani? Mbona hatari wewe, mmeo hujui kazi gani anaoifanya?
Mama mkwe, shikamo.
Mara baba kwema.
Kwema saa nyumbani.
Mzuri za hapa.
Ya salama, mnatusidi nini huko?
Tupo tu baba yangu, mvua.
Haya, nashukuru kwa kujua hilo. Mimi niko ndani humo.
Haya. Haya baba.
Mama gani?
Abe.
Njoo kidogo. Mama Gati, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Sitaki uanze kuniambia mambo yako, si unataka tendo, si unataka nini? Mama yuko nje hapo.
Mbona unakuwa kama unanikariri vibaya?
Niambie ulichoniita.
Nimekuambia mimi nataka tendo. Kenge. Amekuja kufanyaje hapa?
Kwa mamangu mimi asije nyumbani. Asije kunisalimia mamangu.
Acha kupasa sauti. Kenge, baadaye. Sasa mama mkwe, ngoja niwache kidogo, nikapambane pambane huku nipate chochote kitu.
Baba bangu. Haya baba.
Haya.
Mwanangu, mimi kuna mzigo nimekuletea.
Mzigo?
Ndio. Mimi nimekuletea dawa hii. Shika, unashangaa nini wewe? Eh? Hii dawa inaitwa Limbwata. Hii dawa hii unanuia unachokitaka. Yaani unachokitaka ndicho unachokiongea. Halafu unapika ugali, unaandaa na ile mboga yako unaweka, unachota, unanuia. Yaani ataenda sokoni mwenyewe, chochote utachotaka kumwambia atakifanya. Kwa hiyo sasa usije ukakosea masharti.
Mama, ina maana unawaamini hao waganga?
Ndiyo naamini. Hii ndio kiboko, mwisho wa matatizo. Ndio hii hapa. Sasa basi usije ukakosea masharti. Fanya kama nilivyokuambia. Hiyo ndio mwisho wa matatizo yote, ndio hiyo. Mume wangu, chakula kiko tayari.
Ala. Hapo ndio wanakupendea waifu. Nyonga mkali aini. Huwezi ukaniruhusu mimi wako nishinde na njaa muda wote. Sasa hivi ni saa 6 kasoro, lakini tayari madochevele msosi umeshaiva. Sasa nisikie vizuri nyonga.
Be mume wangu.
Humu ndani umeme umekatika, ni joto. Kwa hiyo nilete dochevele hapa hapa, nilifinyia hapa hapa, huku ni kila upepo wa bahari, japo tuko karibu na mto. Unaionaje hiyo?
Haya sawa, ngoja tuchukue.
Sawa kwa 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 kwa.
Kwa.
Hehe. Waifu wewe. Mimi jamani nimepata mke, nyewe wengine mnasogezaga tu. Mimi nimeoa mke. Chula analo, rangi anayo, shepu anayo. Nipewe nini mimi tena?
Wao mke wangu. Na maadili unayo nilikuwa nimesahau. Kumbe sio shepu tu mpaka na nidhamu unayo. Hadi umepiga magoti kweli. Sasa nisikilize waifu, usihangaike sana. Vingine nitakusaidia. Mwanamke lazima usaidiwe. Tapakua mwenyewe. Subiri.
Mume wangu wali nazi huo leo.
Na uona ni wanazi. Mke wangu nyonga mkaliaini, nikwambie kitu.
Niambie mume wangu.
We ni mchawi. Umeanza ushirikina uzeeni, umeanza ushirikina, unashiriki uzeeni, ushirikina, umelagwa. Umelagwa. Mbona kuja nani haukuwa hivi? Na kwenye ukoo wenu wote mimi naujua hakuna mshirikina. Sasa wewe ukikaa nawe vibaya na uzazi wangu utaushirikisha ushirikina. Karibu waidu fuko la nyanya. Kenge wewe. Yaani limbwata nilikupa mimi upeleke kwa mwanao amtulize mume wake, unaniwekea mimi. Umelagwa. Umelagwa. Kwa taarifa yako, kama we unaijua ya hivi, sisi tunazijua za hivi, tunazijua za hivi na za hivi, mpaka na za hivi. Sasa hapa umefua dafu, uniwezi ng'o. Kama ulikuwa unategemea utanioshesha vyombo, uniwezi ng'o. Kama ulikuwa unategemea wewe unanipiga makofi, uniwezi ng'o. Unaionaje hiyo? Na kwa kuwa we mwenyewe umeanzisha hili vagi, leo usiku sikupi. Sasa kwa taarifa yako, kiatu ninachokivaa mimi ukikivaa wewe hautembei. Karibu hadi fuko la nyanya, umenoa. Na leo hupati tendo, ushaniudhi. Kwa heri. Chakula hoteli.
Hii babu mingine sijui ikoje. Yaani mimi nimejisumbua kupiga magoti hapa nionekane nina heshima, kumbe mtu wenyewe. Kuisumbua kote huko goti lote nilolipiga. Kweli huyu mzee wa ovyo.
Mura Juma, hii dunia ina watu wasembe. Sichawata kuona. Choni ni msembe, msembe wa mwisho.
Uzembe wake uko wapi?
Yaani nimemgusa kidogo tu na panga hapa. Tamu ikaruka akasimia, wamekimbiza hospitali.
Eh? Unasema?
Nimemgusa kidogo tu hapa na panga, akasimia wakakimbiza hospitali.
Yaani panga likapiga mpaka ukaona ile nyama nyeupe ya ndani ile inatoka hii.
Kwa sababu panga iliingia nusu, kwa sababu nilimpigia maeneo ya hapa mbele kipindi namugusa. Sasa kipindi naichomoa hivi nikaona ile nyama nyeupe, alafu ikafunikwa na damu. Ila nimemgusa kidogo tu, sababu panga haijaingia yote, imeingia tu nusu hivi.
Sasa hapo mzembe ni John au wewe ndo mpumbavu umeua? Oya ndugu yangu pale umeua. Na kama unaweza kabisa tafuta sehemu ukimbie, umeua ndugu yangu. Sasa unaona uzembe, panga imetoka na nyama nyeupe. Huoni kwamba umemkata mtu hapo?
Na huwa kitu gani mbona unasa na wewe mambo ya kishamba? Yaani kumgusa mtu na panga ni kumuua, ningemkata. Yaani hata ungelikuwa ni wewe mbana ulivyochasiri, ningegusa na ile panga hivi.
Wewe usipimie wewe. Shenzi, nataka upore bajaji.
Mura usinitukane mura.
Shenzi ni nataka ulipue sheli makaburini.
Mura usinitukane mura. Mura usinitukane mura.
Kabichi looza.
Mura usinitukane mura, tutakosana mura.
Fatuma. Yaani umemkata mtu unasema eti umemgusa.
Mura.
Shenzi ni shabiki wa Yanga.
Mura. Mura. Ile nimekuita hapa kwa chambo moja tu. Nimekupenda. Nataka unipe tendo. Kwa kweli. Sasa ni wewe mwenyewe utaamua. Kama ni sasa hivi twende au baadaye kidogo, ni wewe mwenyewe. Mimi niko tayari na nimechivanga. Kuhusu nguvu ninazo. Hapo siwezi kukuangusha kwa kweli. Nimechivanga vizuri. Wewe mwenyewe utaniona mimi ni engineer. Moto napeleka kwa kweli. Hilo nisikufiche, niko vizuri kwenye moto. Kama hata ni leo, baadaye, kesho, ila jitahidi isifike kesho kutwa. Sababu nimechipangilia vizuri. Wewe mwenyewe utaenjoy show.
Sasa wewe mwenyewe. Tunaenda sasa hivi au baadaye kidogo?
Hivyo shemeji una akili kweli? Zipo timamu kabisa. Mimi si shemeji yako wewe. Wewe si mama rafiki yangu. Alafu sasa hivi unaniambia tunanipenda. Kwanza Dar es Salaam, achana na Dar es Salaam, dunia nzima ni mwanamke gani anaweza kukubali kuolewa na mwanaume kama wewe? Jinsi ulivyo gaidi hivyo, kila masaa kila siku unasikia unampiga mke wako. Naweza kukubali? Cheki sura yake. Unaona hata aibu. Mwangalie sura hivyo mshuka. Eti nakupenda, nataka tendo. Wewe tangu lini mkuli akajua tendo? Ha, uone hata aibu. Afuna nimekustai wewe shemeji, wewe naomba ujiangalie sawa?
Cheki kenge hii. Kenge. Sasa unaniletea taarabu za nini? Si ni kitendo cha kusema ndio au hapana. Cha kwanza kuleta rafiki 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 kitu gani? Afu kachiona nimekupenda siku nyingi, mimi siwezi kukupenda siku nyingi wewe kenge. Mimi nimekutamani ulipopita hapo ukanionyesha hichi kimini nikaangalia mguu. Huu mrenge huu ndio umenisababisha nikupende sasa hivi. Nilikuwa nataka nifanye sina na wewe. Sasa unaanza kuchilemba lemba, oh nipende sijui nini nini. Nikuweke uwe mke wa pili, mama gati nimwache. Umerogwa? Mama gati anachua uvundi, kuna wakati anachengesha. Mama gati kuna wakati analia bila tatizo achaumia. Mama gati huyo. Mama gati kuna wakati ananiambia nile chakula cha watoto. Hapo unakucha kwanza kuchiona ona mchanja. Nimekupa fursa unaichezea. Wakati wewe ungeenda kunioncha unione nilivyo mtamu. Wewe uone na mama gati namtandika makofi lakini haondoki. Uvundi. Sasa unakucha kuniletea kelele kelele hapo, huu mdomo wako huu. Nitakuja kukutandika kerubu moja wewe. Nitakuja kukupiga kerubu moja. Kenge wewe. Umurisia wabagaya aratara na mokane. Umurisia wabagaya aratara na mokane. Wei. Sasa unacheka cheka nini hapa?
Karibu chakula.
Sawa. Sasa unakaa hapo unataka kula na nani? Yaani ule na mimi mwanaume. Mimi nile mwanamke. Umerogwa? Haya, kale uko ndani. Siwezi kula na mwanamke mimi. Kenge. Umurisia wabagaya aratara na mokane. Umurisia wabagaya aratara na mokane. Umurisia wabagaya.
Hii dawa inaitwa limbwata. Hii dawa hii unanuia unachokitaka. Yaani unachokitaka ndicho unachokiongea. Halafu unapika ugali, unaandaa na ile mboga yako unaweka, unachota, unanuia. Yaani ataenda sokoni mwenyewe, chochote utachotaka kumwambia atakifanya. Kwa hiyo sasa usije ukakosea masharti. Hii dawa ni mzuri haswa.
Sukari robo, kiberiti kimoja, kitunguu kimoja, unga sukari robo,
Hivi unajua ile nyumba pale ukitoka kwa Mkuria pale kwa nyuma hivi.
moja unga robo, sukari robo, kiberiti, kiberiti na unga ni nini?
Katusikie.
Ehe.
Umeona sasa pale kuna mama mmoja bonge hivi. Sawa? Mnene. Yaani umbea unakupa wewe sasa. Nakupa wewe tu umbea. Sawa?
Wei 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 wei, mbona kama nimesahau? Alisema ni unga robo na kiberiti na kitunguu. Sukari, hebu subiri. Sukari robo, kitunguu kimoja, unga robo. Akusema kiberiti kweli? Wei mama gati leo ataniua. Wei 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 wei, wacha tu nirudi kumuulizia vizuri.
Wei wei wei, Mama Gati ataniua leo. Hey.
Huku umekuta nini hiyo?
Huyu chizi unataka kumuanza.
Hebu ngoja kwanza. Hebu hapo umemsikia anaongea? Sukari robo, unga robo, sijui nusu.
Ndugu yangu.
Unajua siamini.
Mimi nilikuwa nasikia gari mapenzi ya Tanga, mapenzi ya Tanga. Ukipewa mapenzi mazuri hivi, yani ukinogeshwa unakuwa chizi.
Unajua chizi unaanzaga hivi hivi. Na ugaidi wote ule. Mara sukari robo, unga nini kasemaje?
Watu wanalogwa vibaya nyinyi, watu wanalogwa vibaya nyinyi. Sikiliza. Mimi friji yangu haigandishi. Kama unavyojua friji yangu haigandishi. Sina haka. Haka. Moto moto.
Ah, umesahau huyo huko.
Nini? Acha ujinga.
Acha ujinga wapi? Umbea mwingi afuna kujitetea uwezi.
Sasa nadhani wewe atampiga nani sasa hivi?
Akikutoka atampiga nani?
Anaweza kumpiga nani kibeti leo basi nini kasahau.
Umesahau siku ile kwamba nitakutoa shingo.
Amkate nani kichwa?
Umesahau.
Sukari nusu unga robo nini?
Ah.
Anikate kichwa mimi. Sasa hivi nishagundua dawa yake.
Sitaki mengi. Mbona shangaa unaongea nyuma yako.
Acha.
Yeah. Linaogopa ile tuondoke zetu.
Tuondoke nikasambaze umbea.
Nyie huyu wala. Hebu twende. Mtu wa kwanza ndakufikishia habari.
Eno kwinumuya, eno kwinumuya, aratorenda, aratuturia.
Hey. We baba Gati. Yaani vivimu muda wote bado unaosha tu hapo. Na nguo hapo zimekusubiri. Changamka, ufue na hizo nguo.
Mama Gati, samahani kidogo, nilikuwa nakumbushia tu. Si ulisema leo nikiosha vyombo mapema, nikafua nguo zikang'aa, nikapika chakula kitamu, utanipa tendo. Halafu Mama Gati, samahani kidogo, wakati wa tendo pale nilikuwa naomba kitu kimoja, unipe chakula cha watoto nirambe rambe.
Yaani nitakupa kila kitu.
Mama Gati, mara ya mwisho, usumbufu wa mwisho kabisa. Nilikuwa naomba kitu kimoja, wakati wa tendo pale wewe unachangesha changesha nipate ka burudani. Haya, asante. Haya.
Nisuke.
Eno kwinumuya, eno kwinumuya. Wei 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 wei, Mama Gati. Aka aka. Kweli Mama Gati umefikia hatua hii tendo unampa mtu mwingine. Kweli Mama Gati.
Wewe, naomba utoke nje.
Mama Gati, nisikilize hata kidogo. Najua tayari mshikaji ameshabaidi tendo. Najua hilo. Lakini nilikuwa nataka kujua tu. Kwani ulimchengesha tendo? Eh? Chakula cha watoto amekula? Mama Gati. Na mlio ulitoa Mama Gati. Aka.
Nimesema toka nje.
Sawa, natoka Mama Gati. Natoka kwa kusononeka sana, ila naomba kitu kimoja. Siendi mbali na eneo la tukio. Nitakuwa tu hapa sebuleni. Sawa Mama Gati. Mchiburike shuka sisikie mlio. Sawa.
Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Huyu ndo yule mwanaume wangu niliyekuambia.
Unajua ni hatari. Ni hatari sana kwa sababu ameondoka, yupo kimya na huwezi jua sana ameenda kule atarudi na nini.
Niamini mimi. Mimi si ndo nimekuleta humu ndani?
Hata kama yule ni mwanaume mwenzangu, mimi najua maumivu anayoyapata.
Sawa, lakini nisikilize mimi. Hakuna kitu chochote kitakachotokea. Si mimi ndo nimekuleta humu ndani?
Haya, akirudi napanga hapa.
Kwani uniamini?
Hawezi kufanya chochote kile. Sawa.
Mwanangu Mwilepo, nimekuita hapa mimi baba yako kwa sababu naona kuna mambo yanaenda mvavanyo, na unavoyavavanyisha mimi kwa kweli naona wazi huo mvavanyo unaotengeneza baadaye huko mbele na mimi utaniingiza kwenye mvavanyo. Kwa hiyo ukishafanya mvavanyo ukavavanyisha, utakuwa mvavanyolization, mambo yatakuwa magumu. Kama uelewi mwanangu Mwilepo, ile dawa ya limbwata mamako aliyokuletea mimi ndio nilimpa. Unaionaje hiyo? Lakini sasa mwanangu, karibu haidu fuko la nyanya wewe, unaenda nje ya masharti, umezidisha sana mateso kwa mume wako. Ile dawa unavyozidisha mateso unaiharibu, na ikiharibika ile dawa itakugeukia wewe, itakuvavanyisha kweli kweli. Sasa nachokuomba mwanangu, punguza mateso kwa mume wako, kwa sababu ikikugeukia ile dawa utateseka mara tatu zaidi ya ulivyokuwa ukiteseka mwanzo. Unaionaje hiyo?
Mimi ni kuahidi tu baba. Mimi nahisi ilikuwa nilimbukeni, lakini nitarekebisha, nitalifanyia kazi.
Basi nimependa. I like it, I comment it, and I will share, na nikiposti nitakutagi. Unaionaje hiyo?
Sawa baba.
Hapo ndo wanakupendea mwanangu, wewe ni mwelewa. Eh? Na kitu kingine mwanangu, kitu ambacho hujui, ukitabasamu unanikumbusha zamani kule nyumbani, kipindi tunakuwa kuwa bado sijatailiwa. Kulikuwaga kuna mpapai pale nyumbani, ulikuwa una papai moja. Lile papai ulikuwa unafanana nalo wewe, unafanana nalo karibu waidu.
Baba.
Usiniangushe mwanangu,
Nakuahidi babangu.
sema kuna dawa moja hiyo nitakupa. Ukizaa naye sasa hivi usikubali mtoto amwite majina, utafikiri kamba za kunyongea watu. Mtoto wenu anaitwa nani?
Anaitwa Gati.
Ngati.
Gati.
Nani Ngati? Unaona hiyo si kamba ya kunyongea mtu kabisa hiyo.
Basi baba, nakuahidi nitalifanyia kazi babangu.
Basi sawa, nimefurahi. I enjoy. Unaionaje hiyo? Iko
Wei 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 wei. Kumbe mapenzi yanauma kiasi hiki. Aka aka. Nimemkuta yuko na lichama ndani. Chama linampelekea moto. Aka. Utomepata chakula cha watoto mama gati kweli. Ai. Wei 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 wei. To. Aka aka. Chabo sikushutia sana, nilikuta dakika za mwisho. Lakini najua ulikuwa unaichengesea na yenyewe. Ulikuwa unalichengesea. Unaichengesea wei wei wei. Kwa kweli kama watu mnavumilia mapenzi, nyie vumilieni. Kulia msima nalia. Mumura nalia mapenzi. Bora niende ahera, siwezi. Siwezi kuvumilia.
Ah, Chacha kimemkuta nini tena? Gaidi mkubwa kama yule, mbona kapoa vile? Ah. Sio kama aenda kujinyonga yule.
Mwaka huu tutaona mengi. Yaani sasa Hivi hapa mtaani mwanangu. Unajua haina haja ya kukodi movie.
Kabisa.
Unajionea mambo. Mama Buti, Mama Gati, mambo.
Poa.
Tumetoka hivi tumekutana na gaidi lako pale linalia, afu limebeba kamba. Sio inaelekea wapi huku?
Alafu nyinyi, unajua mimi sipendi masiara.
Ha! Masiara tena. Aliki tunaongea kitu ni sahihi. Gaidi lako limeelekea huko na kama liendi kujinyonga lile.
Tusubiri mwaliko wa msiba.
We Baba Gati, naomba tuyamalize mume wangu. Naomba uache hicho unachotaka kukifanya. Tusameane. Tuanzishe ukurasa mpya. Mimi najua mimi na wewe tunapendana. Lakini ni makosa madogo madogo. Tunaomba tuyarekebishe mume wangu. Tusameane, maisha mengine yaendelee.
Mama Gati, nakupenda. Hakuna. Twende nyumbani, watu wasije wakatuona sisi ni wagangi kulialia barabarani. Watuona sisi ni wakenge.
Nimemisi kupigwa kibao.
Tandike mrembo kama wewe nikupe vidonda. Nimerogwa.